Muda wako wewe madevu. Ilo cheza na mimi, tulia, una mtoto mdogo. Ndio maana nafasi yako imechukuliwa. Mungu hajataka uwe nayo mbwa wewe. Ilo tangaza nini unga, kuna bangi na utasema nini? Yaani utatoa ushahidi wewe. Baba ndo mama mama, tangaza teja wewe, wewe mwanga. Yaani wewe mwanga. Wewe mwanga. Yaani wewe mwanga. Wewe mwanga. Yaani niguse wewe una muda wangu, sio muda wako wewe madevu.
Wateja, teja ni muue.
Ilo cheza na mimi, tulia, una mtoto mdogo. Ndio maana nafasi yako imechukuliwa. Mungu hajataka uwe nayo mbwa wewe. Ilo tangaza nini unga, kuna bangi na utasema nini? Yaani utatoa ushahidi wewe. Baba ndo mama mama, tangaza teja wewe, wewe mwanga. Yaani wewe mwanga. Wewe mwanga. Yaani wewe mwanga.
Mwanga wateja, mwanga wateja, wateja, teja ni muue.
Wewe mwanga. Yaani niguse wewe una
Mwanahasbilioni GIGYMONEY ameweza kucharuka baada ya kuweza kuvamiwa, kwa mujibu wa kile ambacho ameweza kukizungumza kwamba nimevamiwa na MOJ pamoja na mke wake ambaye amemzalia mtoto mdogo, kama ambavyo pia Mwana has_billion unaweza ukawa unaona. Sasa kumekuwa na ubishani baina yao, wakati MOJ anadai ya kwamba anatakiwa asimamie na mtoto wake, yaani apewe mtoto ili aweze kumlea. GIGYMONEY pia anadai ya kwamba yule mtoto ni wa kwake na inabidi aweze kumlea pia ye kama yeye. Kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Nadhani kwa wale ambao ni watumiaji wa mitandao ya kijamii pia mtakuwa mmepata nafasi ya kuweza kujionea kile ambacho sehemu ndogo ya hicho kitu ni hiki ambacho nakiona kupitia hii video. Hii video inaonyesha wawili hawa wakiwa wanarumbana, yaani MOJ akiwa anadai na anamtuhumu pia GIGYMONEY ya kwamba hafai kukaa na mtoto kwa sababu ambazo anazitaja yeye, kama ambavyo pia unasikia anasema ye ni teja, na kwa upande wa GIGYMONEY anajitetea na kusema kwamba yeye sio teja bali ni miongoni mwa watu ambao wana haki ya kukaa na mtoto. Sasa kumekuwa na maneno mengi ambayo yanaendelea baina yao, wakati kila mmoja akiwa anafukuzia haki yake binafsi. Kwa upande wa GIGYMONEY anafukuzia haki ya kukaa na mtoto, na kwa upande wa MOJ anafukuzia pia haki ya kukaa na mtoto, na kila mmoja anavutia upande wake. Nadhani Mwana has_billion wewe ni miongoni mwa watu ambao pia mmeweza kusikiliza kinachoongelewa hapo na mna uwezo pia kuzungumzia kile ambacho mnakiona pia kama sehemu ya maoni yenu pia. Kwa upande wenu, kwa kile ambacho kinaongelewa na kwa kile ambacho kinaendelea pia, yupi anastahiki kukaa na mtoto baina ya hawa wawili kati ya GIGYMONEY pamoja na MOJ? Lakini pia yapi ni maoni yako kama wewe ungekuwa ni mzazi wa mtoto hapo, ungekuwa ni GIGYMONEY kama ni mtoto wa kike, ama kama wewe ni MOJ kama ni mtoto wa kiume, unahisi ulikuwa unastahili kufanya hiki ambacho kinaonekana kwenye hii video? Niambie kwa njia ya comment. Lakini GIGYMONEY anasisitiza kwamba anahitaji kukaa na mtoto wake. MOJ pia anasisitiza kwamba anahitaji kukaa na huyo mtoto. So kila mmoja anavuta sehemu ya kwake. Mimi kwa sababu kazi yangu ni kuwa na mwifumo na has_billion karibia kila story ambayo anakuwa nimeipokea, nitakuwa nikiendelea kusogeza na kukuweka karibia na update zote masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Niambie yapi na maoni yako Mwana has_billion, nami nitaendelea kuhakikisha kwamba kuna story ambayo inakupita kuhusiana na hili sakata zima ambalo limejitokeza.
na utasema nini? Yaani utatoa ushahidi wewe. Baba ndo mama mama, tangaza teja wewe, wewe mwanga. Yaani wewe mwanga. Wewe mwanga. Yaani wewe mwanga.
Mwanga wateja, mwanga wateja, wateja, teja ni muue.
Wewe mwanga. Yaani niguse wewe una muda wangu, sio muda wako wewe madevu. Ilo cheza na mimi, tulia, una mtoto mdogo. Ndio maana nafasi yako imechukuliwa. Mungu hajataka uwe nayo mbwa wewe. Ilo tangaza nini unga, kuna bangi na utasema nini? Yaani utatoa ushahidi wewe. Baba ndo mama mama, tangaza teja wewe, wewe mwanga. Yaani wewe mwanga. Wewe mwanga. Yaani wewe mwanga.
Mwanga wateja, mwanga wateja, wateja, teja ni muue.
Wewe mwanga. Yaani niguse wewe una.
Usisahau kusubscribe, kulike